Biblia inatuambia uvumilivu ni kitu gani, au uvumilivu ni nini, au mtu anapokuambia vumilia akiwa na maana gani. Ukienda moja kwa moja kabisa katika maana ya neno uvumilivu kibiblia, uvumilivu ni tunda la rohoni. Uvumilivu ni tunda la rohoni. Nini maana ya tunda la rohoni? Tunda la rohoni ni matokeo yanayozalishwa baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunda la rohoni ni matokeo yanayotokea baada ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ya kwamba Roho Mtakatifu anakuja ndani yako, kwa sababu ni ahadi ambayo Yesu aliyotupa akasema, nanyi mtaipokea tena Roho Mtakatifu akisha kuajilia. Kwa Roho Mtakatifu akisha kujilia ndani yako, kwamba kuna vitu vinavyozalishwa. Katika hivyo vitu vinavyozalishwa, tunasema katika matunda yanayozalishwa yako matunda 9. Na katika matunda 9, tunda la 5 huwa ni uvumilivu. Uvumilivu ni nini? Uvumilivu ni ile hali ya kuwa na subira, au ni ile hali ya kusubiri kile ambacho na wakati iko faraja itakuja. Kwa unaposikia neno uvumilivu, ni ile hali ya kusubiri kile ambacho unachotamani, kile ambacho unachokipigania, kile ambacho unachokiwazia kwa muda mrefu. Kwa ukishasubiri, ukishasubiri, ukishasubiri kwa muda, maanake pale mtu anakuambia ase, nimevumilia sana sana. Maanake nini? Alisubiri. Kwa uvumilivu ni hali ya kusubiri, lakini kibiblia inatuambia uvumilivu ni tunda la rohoni. Ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 kifungu cha 22, Biblia inasema hivi, tukianza kifungu cha 21 na cha 22 inasema hivi: husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Uaminifu. Kwa hiyo anasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Manake nini? Roho Mtakatifu anapokuja kuumbika ndani yako, manake katika vitu ambavyo vinavyotakiwa kuvizalishwa ndani yako katika ule wokovu, manake kitu mojawapo kinachotakiwa kuonekana kwako ni kwa habari ya uvumilivu. Kwa nini? Unapokuwa na uvumilivu, manake unampa Mungu nafasi, au utaipa moyo wako nafasi, au utaipa roho yako nafasi kuzipokea ahadi za Bwana. Manake nini? Wanadamu tunajua Mungu anatuahidi mambo mengi, lakini katika kitu mojawapo ambacho Mungu anachotuambia ya kwamba Mungu huwa hawai wala hachelewi, huwa anatenda kwa wakati, na wakati usiotarajia au wakati usiodhani Mungu huwaga anakuja. Kwa nini? Kwa nini Roho Mtakatifu anatuletea tunda linaloitwa uvumilivu? Uvumilivu unakupa nafasi ya kuzisubiria ahadi za Bwana sana, kuzipokea ahadi za Bwana. Kwa nini? Kila unapokwenda, kila unachotamani kukipokea kwa Bwana hautakipokea, kwa sababu ndani yako utakuwa unachoka mapema, kwa sababu itakuwa ni ngumu sana kuzipokea ahadi za Bwana. Kwa nini? Tunaposoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwa habari ya siku ya Pentekoste, ambao wiki zilizopita nyuma hapo tumeazimisha kupokea uwezo na nguvu za kujawa Roho Mtakatifu. Yesu alipoondoka duniani aliacha wanafunzi 500. Akawaambieni, kaeni msubirie ile ahadi ambao Bwana, ambao Mungu alisema atawaahidi, ambao nami nakwenda mtaipokea ile nguvu akisha kuajilia. Tupa uvumilivu na faida nyingi sana, ila kwa sababu ya wakati natamani tuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, uvumilivu unakupa wokovu wa Mungu katika maisha, au uvumilivu unaleta wokovu wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Tufungue kitabu cha waraka Wa Petro wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume wa Petro, waraka wa pili wa Petro kwa watu wote, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 kifungu cha 15. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 kifungu cha 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Maandiko yanasema hivi: nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Tarudia, nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyotuandikia kwa hekima aliyopewa. Hapa Petro anataka kutuambia nini? Ya kwamba uvumilivu unakupa nafasi ya kupokea wokovu wa Mungu. Kwa nini? Mwanadamu tunajijua ya kwamba sisi sio wakamilifu mbele za Mungu. Na kama sisi sio wakamilifu mbele za Mungu, kwamba kila itwapo leo huwa tunatenda dhambi, lakini Mungu anatuvumilia. Manake nini? Mungu hajawahi kutukatia tamaa. Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Mungu hajawahi kukukatia tamaa. Kwa sababu gani? Ndani yake Mungu anakuvumilia ya kwamba kwa sababu huyu ni anatenda dhambi, yawezekana simuui leo, kesho atatubu, au jioni atatubu, au kesho kutwa atatubu. Manake nini? Kulingana na dhambi, kila mmoja anajijua mahali alikokuwa. Manake hakuna mtu ambaye aliyezaliwa akasema kwamba mimi nilikuwa mwema. Kila mmoja ana background ya kwake. Ile background ya kwako ambayo ndiyo Mungu amekupa nafasi. Kwa nini amekupa nafasi? Manake kupitia uvumilivu, uvumilivu umekuletea wokovu. Wokovu kivipi? Kama Mungu angelihesabu maovu yako, manake leo usingesimama. Kwa kitu ambacho Mungu kinampa nafasi, mpaka leo hajakudondosha, mpaka leo hajakuua, mpaka leo hajakuondoa kwenye hiyo dunia, ni uvumilivu. Kama vile Petro anatuambia ya kwamba nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kwa maana nini? Uvumilivu umekuletea wokovu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kama Mungu angelisimama kama nyakati za Sodoma na Gomora, manake wengine leo, hata mimi ninayozungumza na wewe neno la Mungu, manake kwamba leo nisingekuwepo. Kwa nini? Nikitazama maovu yangu, nikitazama dhambi zangu nilizokwisha kuzitenda kabla ambapo sijamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ya maisha yangu, manake sikustahili hata kupumua leo, lakini kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu ukaniletea wokovu. Mungu alinivumilia, akanivumilia mwaka wa kwanza, akanivumilia mwaka wa pili, akanivumilia miaka 20 iliyopita, akanivumilia. Tunaingia kila eneo tukiwa na majibu. Nikizungumza majibu, mtu anaingia kwa mfano, mtu anaingia kwenye maombi, ana jambo fulani ambalo Mungu anatamani Mungu amtendee, ila anaingia mbele za Mungu akiwa na majibu. Kama vile kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura 5, unakutana na mtu mmoja anaitwa Naamani. Ameambiwa kwamba kwenye mji fulani yuko nabii. Yule nabii anaweza akakusaidia kukuponya ukoma. Naamani akaenda na majibu ya maswali ya uponyaji wake. Yaani anahitaji msaada, ila alienda na namna anavyotaka asaidiwe. Yaani kwamba akisaidiwa kwa namna moja, namna mbili, namna tatu, atajua kabisa moja kwa moja ni Mungu ndo amemsaidia. Alipofika pale kwa Elisha, Elisha akamwambia usinikaribie, wala mimi sitakugusa. Nenda kajichovye mara 7 katika mto Yordani na ukoma wako utaondoka. Neno lile likawa baya machoni pa Naamani, Naamani akakasirika akaondoka. Lakini mtumishi wake hivyo, kama vile Naamani, tunaenda mbele za Mungu tukiwa na majibu, na sio vijana wengi tu. Tunatokea kwenye maisha yetu ya kawaida, tunaenda tukiwa na majibu ya maswali tulionayo bila kujua hayo maswali yanahitaji kitu gani. Na vijana wengi tumekosa nafasi nzuri kwa sababu ya kutokuvumilia. Sikiliza, kuna wengine wanatamani kuolewa. Siku Mungu akitupa nafasi atakuja kuwafundisha kwenye hilo eneo. Kuna wengine kwa kutokukosa uvumilivu wameolewa na wanaume wasiokuwa wa kwao na wameoa wanawake wasiokuwa wa kwao. Kwa unajikuta kila itwapo leo inakuwa ni vurugu.
Kwa nini? Nilifanya haraka haraka kwa sababu tu niliona tu niolewe, nimeona umri unaenda. Nisikilize mtu wa Mungu, usikubali kuvuruga maisha yako kwa sababu ya muda. Muda kwa Mungu sio kifungo. Maanake unaweza ukavumilia ukapata yule ambaye Mungu aliyokukusudia umpate, ila wengi wanapata, wanabeba watu wasiokuwa kwao kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Na nadhani hapo msikilizaji wetu takiwa kulifanya. Jitahidi kumpa Mungu nafasi kwenye kila hatua unayoipiga. Kwa nini? Unapompa Mungu nafasi kwenye kila hatua unayoipiga, kwenye kitabu kile cha Zaburi ile sura ya 32 kifungu cha 8, maandiko anasema kwamba nitakufundisha. Na anasema haishi kukufundisha, anasema nitakuelekeza njia unayoiendea. Anasema nikikushauri, jicho langu likikutazama. Maanake unapompa Mungu nafasi kila hatua unayoipiga, maanake unampa nafasi Roho Mtakatifu kukufundisha. Lakini pia anakupa nafasi ya kukwambia hilo jambo unalotamani kwa sasa, wakati wake bado. Nazungumza nini? Ukisoma kwenye kitabu cha Habakuki ile sura ya 2, Habakuki anaomba, anasema nami nitasimama kwa zamu yangu, nitapanda juu ya mnara nione Bwana atanitendea nini katika siku ya kulalamika kwangu. Mungu anamwambia Habakuki, iandike hiyo njozi yako, iandike hayo maono yako kwenye kibao. Anasema kila aisomaye apata kuisoma kama maji. Lakini anasema njozi yako na maono yako wakati wake bado. Ila anasema inafanya haraka sana kufikia mwisho wake. Ila anasema ijapochelewa ingojee, ijapochelewa ingojee. Hiyo ni kitabu cha Habakuki. Nataka hapa niwasomee, yawezekana kuna wengine wasipate nafasi ya kupitia hapo. Kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza, sura ya pili kwanza kifungu cha kwanza mpaka cha 4. Roho Mtakatifu Mungu anazungumza na Habakuki maneno magumu hapa kidogo. Anasema kwamba nami nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia nione atakaloniambia na jinsi atakavyonijibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kifungu cha 3 anamwambia maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia.